Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutupa nafasi nyingine mpya ya kuiona siku nyingine ya leo ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka mpya kabisa, mwaka 2023, ambao madhabahu ya VCT kupitia mtumishi wake Reverend Dr. Huruma Nkone, Bwana alisema ni mwaka wa kustawishwa, ni mwaka wa kustawishwa. Tumekuwa na series ya mikazo na mafundisho mengi kuhusiana na kustawi kama kuweka msingi, ili tunavyoendelea na huu mwaka tuendelee kuliishi neno la mwaka huu, neno ambalo Bwana ametaka kila mmoja wetu astawi. Wakati huu pia nitumie nafasi hii pia kumshukuru mchungaji wetu kiongozi Reverend Dr. Huruma Nkone pamoja na mama kwa kukubali mimi nifanye hii huduma katika madhabahu ambayo Bwana amewaamini, na wachungaji wote wasaidizi pamoja na management yote ya kanisa. Wakati huu naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu. Baba, tunasema asante kwa wakati huu mzuri. Asante Bwana kwa asubuhi tena mpya ambayo umetupa. Bwana, ni neema tu ambayo umetupa, ambayo imetufanya kila siku tuone, tuzidi kukuona wewe ni mzuri na unazidi kutupenda. Kama si wewe, maadui wangetumeza tungali hai. Yesu Kristo, wakati huu ambapo tunakwenda kusikiliza maneno yako na huu mwaka wa kustawishwa, Bwana, tunaamini kupitia wewe ambaye ni chanzo cha kila kitu tutastawi. Bwana, tupe kusikia sauti yako ili tusipotee katika dunia ambayo imejaa shida, imejaa dhiki, lakini Bwana ulituahidi kushinda. Nikiomba na kushukuru, amen. Tutakuwa tukishirikishana maneno ya Mungu. Kabla ya kuendelea sana, naomba nisome Yeremia 17 kuanzia ule mstari wa 5 ili tupate flow, na ambao ndo mstari ambao tunasimamia. Unatoka hapa kwenye Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5, nasema Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hilo ni neno la Bwana katika kichwa cha somo cha kuwa balozi wa ustawisho. Kuwa balozi wa ustawisho. Tumeendelea na siku ya jana Jumapili, tumetoka kusikia maneno ya Mungu, ibada zetu zote mbili kuhusiana na kustawi na kustawi. Mchungaji wetu pia kiongozi ameweka foundation nzuri kabisa kuhusiana na kustawi. Na mwaka huu Bwana amekusudia tustawi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu Bwana amekusudia kustawi. Mimi nitakuwa kwenye hiki kichwa ambacho kinasema kuwa balozi wa ustawisho. Kuwa balozi, kuwa mjumbe wa ustawisho. Mtu akikuona akuone kweli wewe una present, wewe unawakilisha watu ambao wamestawi. Mtu akikuona chochote ambacho atatamani kutoka kwako yawe ni matunda ya kule kustawishwa. Kwa hiyo kama madhabahu ilivyosema kwamba huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana, na siku ya leo tunaangalia kwamba kuwa balozi wa ustawisho, kuwa mjumbe. Watu watakapokuona, kwa sababu sisi ni kioo, watu watakapokuona wafaidi matunda ya wewe kustawi, na kupitia wewe watu wengi sana wakasaidike, kwa sababu una neema tayari ya kustawishwa. Na tumeshasoma hapa ni baraka nyingi sana ambazo tumezipata watu ambao tutakuwa tumekubali kustawishwa, na mtu ambaye amtegemeaye Bwana, namna ambapo baraka zinavyomjilia baada ya kumtegemea Bwana.
Kama tukimtegemea Bwana kwa 100%, kwa asilimia zote, tukasema Bwana wewe ni tumaini letu, Bwana wewe ndo kila kitu katika maisha yetu, hakika tutapata matunda ya kustawishwa. Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kuweza kumtegemea yeye. Akili zako, fahamu zako, imani yako yote iwe kwa Bwana na kuamini kwamba siwezi chochote pasipo wewe Bwana. Lakini Bwana, mimi natoa kila kitu, familia zangu, kazi zangu, kila kitu nilicho nacho chote na kukabidhi wewe Bwana, uniongoze na nakuamini katika vitu vyote, katika hali zote ambazo nitapitia. Kama ilivyo kustawi, kustawi ni general, lakini ukianza kuangalia unakuja kugundua kustawi humu ndani kuna process nyingi, mpaka ukija kuona kwamba mmea umestawi, mtu wa Mungu umestawi, kuna hatua kadhaa ambazo umepitia. Sasa mimi leo nitazungumzia issue ya kuwa balozi wa ustawisho. Kwa point yangu ya kwanza naweza nikaiweka kwamba kubali maisha yako yote yawe kwa Bwana ili uote tena. Kubali Bwana yeye ndo acontrol kila kitu katika maisha yako. Kama ilivyo mbegu inavyowekwa chini ya ardhi ambako ndo chanzo chake cha vitu vyote, inatokea kule maji na itaanzia kule. Kwa hiyo na sisi pia udongo wetu ni neno la Mungu, udongo wetu ni Mungu. Kila kitu ambacho tunataka kufanya tunajikita kwanza kwa Bwana. Tunaamua kwamba Bwana sisi tunakuja. Wanaposemaga kwamba Bwana anakuja nifinyange, ndio point yangu hii. Mwambie Bwana kufinyange, kwa sababu kwenye kukufinyanga Bwana atakupruni maeneo mengi sana. Na kama ilivyo mbegu ikiwekwa chini ya udongo huwa inakuwa ina lile ganda la nje, lazima lile ganda life. Likisha kufa lile ganda, ndio baadaye sasa ndio inatoka mzizi na inatoka kile wa biology wanasema ni radical, ambacho ndo huwa kinatoka juu kwa ajili ya kutengeneza matawi na mti sasa ambao tunauona. Kwa hiyo lazima ukubali, wakati ile mbegu inapokuwa chini kule lazima itoe gamba. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu unavyokubali kujikita kwa Bwana Yesu, kumwambia Bwana nipo katika uwepo wako, nifanye chochote, nichunguze. Daudi alishawahi kumwambia Mungu kwamba wewe wanijua, nichunguze, wajua kuondoka kwangu na kwenda kwangu, nichunguze. Bwana achunguze mawazo yetu. Bwana atucontrol kila kitu. Kwenye kutucontrol Bwana atauisha nafsi zetu, atatuchonga. Kuna baadhi ya tabia tutaziacha, kuna baadhi ya vitu tutaviacha, kuna baadhi ya vitu Bwana atakwambia nimekuitia kwenye hichi hiki ulikuwa unahangaika. Ni baada ya kusubmit vitu vyote kwa Bwana. Kwa hiyo baada ya kusubmit, Bwana atatuuisha tena, tutakuwa watu wapya, tutakuwa ni watu ambao sasa tutakuja tutokee na Bwana, kwa sababu ya kukaa na kusubmit kwa Mungu kwa muda mrefu na kukubali Bwana atuchonge kwa wakati wake na kuamini sasa tunaweza kutoka. Kabla ya kutoka, Bwana atahakikisha tunakuwa na mizizi ambayo hawezi mtu kututikisa, kwa sababu kama tutakuwepo kwa Bwana ambaye hata Yesu Kristo anamwambia Petro, hakika wewe ndiye Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro anatambulika kwamba wewe pia utakuwa ni sehemu ya mwamba katika kanisa langu. Kwa hiyo kama tutaweza kukaa kwa Bwana, kama tutaweza kuliishi neno la Bwana na tutakubali Bwana atuchonge, lazima tutatengeneza mizizi. Mizizi ambayo itashuka chini sana. Kabla hatujatokea juu kwa ajili ya kustawi, tayari tutakuwa tumeform mizizi ambayo itakuwa ni mizizi ambayo hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kututikisa. Kama somo letu la Jumapili, kuna kipande ambacho mama mchungaji amesema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa hatutaweza kutikiswa na mawimbi yoyote, kwa sababu mizizi yetu tutakuwa tayari tumeshajikita kwa Bwana Yesu, tutakuwa tumejikita kwenye neno, hakuna mtu ambaye aweza kutuyumbisha. Kwa point hii ya kukubali kujitoa kwa Bwana, kukubali Bwana aongoze maisha yetu, hiyo itatusaidia. Kwa hiyo yeye Yesu Kristo kupitia neno lake, na neno litatufanya mizizi yetu iwe iende chini zaidi kwa ajili ya kutafuta maji, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndio uzima. Kama tutaweza kujikita mizizi yetu kwake, kama tutakuwa ni watu ambao tunatafuta neno lake, watu ambao tunaliishi neno lake, tutakuwa tumebind kwa Yesu Kristo. Kama tutakuwa tumebind kwa Yesu Kristo, lazima tutakuwa ni watu ambao hatuwezi kutikisika. Kwa hiyo wakati Wakati tunakuja kutokea sasa kama kustawi, kama mti ulivyo unatokea baada ya kustawi unakuwa na majani mabichi sasa kwa ajili ya kujitengenezea chakula. Watu wataona majani, watu wataona namna unavyostawi, watakapojaribu kukutafuta, watakapojaribu kukufanyia mabaya maadui, lakini kwa sababu tayari uko deep down, tayari mizizi imekwenda chini kabisa kwa Yesu Kristo, mizizi imeelekea neno la Mungu, mizizi ni kumwamini Yesu Kristo, mizizi kwa sababu mwanzo ulikubali kabisa kufa na Bwana Yesu, ulikubali kukaa kwa Bwana Yesu, ulikubali kwamba Bwana wewe ni control kila kitu, hakuna mtu ambaye ataweza kukugusa. Na kuombea asubuhi ya leo, kubali Bwana control maisha yako. Kama Bwana ata control maisha yako, siku utakapokuja kutokea in public, siku ambapo utakuja kutokea kazini, siku ambapo utakuja kutokea kwenye huduma, watu watatamani sana uanguke, lakini kwa sababu tayari upo chini ya mizizi, mizizi yako imeenda chini sana, hautaweza kutikisika. Kwa hiyo lazima wakati ambapo unatokea umeimage, wakati tayari majani yameshaanza kutengeneza chakula na tayari umeshaanza kutengeneza matunda na tayari watu wameshaanza kuona matunda kwako, watu wengi hawataweza kuelewa hata siri yako ni nini. Kumbe siri yako ni mizizi ambayo ndo kwenye chanzo ambacho Bwana ndo amekushikilia. Umebind kwenye chanzo ambacho ndo Mungu mwenyewe, umebind kwenye chanzo unaliishi neno la Mungu, umebind kwenye chanzo, tumaini lako wewe ni Bwana Yesu. Na pointi nyingine ni usihofu wakati wa matunda. Usihofu wakati wa matunda, ambapo watu wengine watakuja kwako kwa ajili ya kuomba matunda. Wakati ukishastawi tayari, umekuwa ni una uwezo wa kutengeneza chakula, umekuwa sasa una matunda, watu watatamani sana kuja kuchuma matunda kwako, watakuja kuomba hayo mema ulionayo, watakuja kwa namna moja nyingine, kwa namna ulipofikia, watakuja kuomba ushauri, kwa namna moja nyingine watahitaji support. Wewe usiogope, kwa sababu as more utakuwa unatoa hayo matunda, ndipo utakuwa unajirahisishia wewe kuzalisha mengine, kwa sababu mti unapokuwa unazalisha matunda ndio pia unaruhusu sehemu zingine pia ziendelee kutoa matunda na matunda. Kwa hiyo usiogope, wakati muda ukifika tayari umeshaanza kuzaa matunda, usiseme saa matunda ukakumbatia mwenyewe. Kuwa pati na hayo matunda kwa ajili ya kupeleka nyumbani mwa Bwana. Kuwa pati, hata sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa sanctuary, kuwa pati ya kumtolea sadaka. Baada ya Bwana kukufanikisha, usisahau kwa ajili ya kuwatunza ndugu zako, usisahau kwa ajili ya kutunza familia yako, usisahau kwa ajili ya kuwa kwenye project za kimungu, usisahau kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo wewe ndo unakuwa sababu ya watu wengine kustawi. Ndo maana ya kuwa balozi wa ustawisho. Watu wengine pia wafurahie matunda yako, usiwe tu na matunda yako mwenyewe. Umepata position fulani na unaona kabisa kuna mtu fulani anaweza kuwa nikamleta kwenye hii position akapata kazi. Kuwa pia balozi wa namna hiyo, kwa sababu Bwana anavyotustawisha anatamani sana sisi pia tuwe daraja la watu wengine kupita. Kama ilivyo Mungu anatumia sana watu, pia Bwana anatamani sana kukutumia wewe. Kwa hiyo lazima uwe tayari kwa ajili ya mpango wa Bwana wa kustawishwa kwa ajili ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa tayari kwa ajili ya mpango mkubwa ambao Bwana anataka aupitishe kwako kwa ajili ya watu wengi. Usikubali tu kubaki mwenyewe, usikubali kufanya mission ambazo hazigusi kundi kubwa, usikubali sana kufanya mission ambazo ni za kivyako kivyako. Kubali kwamba nastawishwa huku, baada ya kustawishwa mimi nitafanyika baraka. Watu watakaponiona wataona hakika huyu ni mjumbe, ni mjumbe wa ustawisho. Watu wanatamani sana watakapokuja kupata matunda kutoka kwako, watu watatamani vitu vizuri kutoka kwako, kwa sababu itakuwa ni impact ya kule kustawishwa. Na baada ya hapo tunaona mti baada ya kustawi, mti ukiwa mkubwa, mti ukiwa na matunda, watu wengi huwa wanatumia hizo sehemu kwa ajili ya kukaa kupata pumziko. Watu wengi sana watakuja kutafuta ushauri kwako. Kuna watu wengine watakuja kupata amani na pumziko kwenye maisha yako. Wewe ndio utakuwa mtu fulani ambao utakuwa kwa ajili ya ushauri. Hilo pia itakuwa ni ubalozi kwa ajili ya ustawisho. Kwa hiyo namna yoyote ile Bwana ambao atakustawisha, usikubali kuwa kibinafsi binafsi, kuwa ni sehemu ya watu wengine, kuwa ni chachu ya watu wengine.
Kwa hiyo kama tunapokuwa hapa kanisani, kwa namna yote ile Bwana amekustawisha position fulani ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikasababisha kustawisha na kurahisisha huduma ya hapa kanisani. Jua hiyo assignment Bwana alikuweka pale kwa sababu ya assignment ya kimungu kwa ajili ya kusababisha watu wengine pia wastawi. Wakati nabii Elisha kwenye ile Wafalme wa Pili 7 anatoa unabii kwamba kipimo cha unga kitauzwa kwa bei nzuri na kipimo cha shairi na kinyo kitauzwa, yule akida akajaribu kupinga kwamba hilo neno haliwezi kuja kutokea. Lakini wakati huo nabii anasema tayari Mungu alikuwa anatafuta watu ambao tayari wako willingly kwa ajili ya mpango mkubwa upite, ambao wa kuokoa karibia taifa zima. Wakoma wakaonyesha shauku. Sio kwamba hawakuwepo watu wengi, lakini wakoma tayari walikuwa tayari kwa ajili ya kupitisha mpango mkubwa wa Mungu. Wakati Elisha anatabiri alikuwa hata hajui, hana idea wakoma. Yeye alikuwa anajua tu jambo litatokea. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunategemea kama kanisa, unategemea katika moyo mtu binafsi, hata Tanzania, hata dunia kwa ujumla inategemea solution na vitu vingi. Unaweza kuwa wewe ndo sababu ya kuleta solution. Cha msingi, chukua hatua ya imani, tengeneza mazingira yote kwa ajili ya Bwana kupitisha mpango mkubwa wa dunia, mpango mkubwa wa kanisa, mpango mkubwa wa familia, mpango mkubwa wa ukoo, ili Bwana ajitukuze kupitia hilo. Kwa hiyo kuwa balozi wa ustawisho, kuwa balozi wa ustawisho. Wakoma wao wakasema sisi tunaamua kwamba tunafuata hilo jeshi la Washami. Wakati wapo njiani, wala wanasikilizishwa vishindo vikubwa vya farasi, lakini walichokifanya wakati tunachukua hatua ya imani ile ya pili, Bwana ndo anakuwa ile ni hatua ya kwake. Kwa hiyo cha msingi kuliko vyote, tengeneza mazingira ya Bwana kupitisha mpango mkubwa kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo na kuombea Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante. Tumekubali kutembea katika wingu hili na neno hili la kustawishwa, na tunaamini kwenye kustawi tutakuwa sababu ya watu wengi kufaidika, sababu ya watu wengi kuponywa magonjwa yao, sababu ya watu wengi kupata kazi, sababu ya ufalme wako kujengwa, sababu ya kukamilisha ujenzi wa sanctuary, sababu ya mambo mengi ambayo tutakuwa mabalozi wa usawisho. Siku ya leo tunaamini tutakuwa ni watu ambao tutageuza mioyo yetu, tutakubali Bwana utuchonge tabia zetu, utuchonge mawazo yetu, utusaidie, na tunaamini katika wewe tutatenda makuu. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Hata siku ya leo, siku ya Jumatatu asubuhi, Bwana tupe neema nyingine, tusaidie. Kuna ambao ni wagonjwa, Bwana ukawainue. Kuna watu ambao nafsi zao zimechoka, Bwana ukaziuishe tena upya. Kuna ambao hawajui huu mwaka umeanzaje anzaje, Bwana wewe ambao unatoa tumaini halisi, tumaini lililo jema, Bwana ukawasaidie. Ni katika jina lako Yesu Kristo kiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema na wiki njema, na wakati huu utakuwa unatoa matoleo na namna ambayo inapita hapo chini ya screen, na uwe sehemu ya hizi ibada za Morning Glory. Barikiwe.